Kitendo cha Salman kumfunika nguo chizi Jakiro kilionwa na askari mwingine, hivyo askari huyo akagundua kuwa Salman ni mtu mwenye moyo mzuri, akatamani kuwa karibu naye. Na muda wote Salman alipokuwa akitembea alikuwa akijihisi kuwa alishawahi kuwa katika mji huo. Askari yule alimsogelea na kujitambulisha kwake kuwa anaitwa Lotar na ni askari wa Mohenjo-Daro. Salman naye akajitambulisha na kumtambulisha mdogo wake kuwa anaitwa Hojo. Muja ni mtoto wa mkuu wa mji huo. Aliwasumbua sana wananchi kwa kutaka kununua bidhaa zao kwa bei ya ipangayo yeye, na ukiwa mbishi unakula kipigo, na bado watu hawawezi kusaidia chochote, kwani watu wote walimuogopa sana Muja na baba yake. Lakini swala hilo lilimkera sana Salman, hakupenda kuona watu wakionewa. Aliingilia kati na kuanza kumkoromea Muja. Usitaki kuwanyanyasa watu kwa sababu una pesa, utanunua bidhaa kwa bei elekezi, kama hutaki ondoka. Muja, hiyo bei elekezi ndo ipi? Salman, hii unaelewa, kama hutaki ondoka. Lakini askari Lotara aliingilia kati na kuanza kuwatawanya watu, kisha akamgeukia Muja na kumwambia, msamehe bure huyo kijana, ni mgeni hapa Mohenjo-Daro, hakufahamu wewe ni nani. Muja alikubali kwa kutikisa kichwa, kisha akachukua vipande vya fedha akamrushia Salman, na hapo vibaraka wake wakachukua mizigo na kuondoka. Salman alibaki njia panda, hakujua nini kinaendelea. Baadaye Lotar alijaribu kumwelewesha yule ni nani. Hata hivyo bado Salman hakukubaliana naye, kwani swala lile lilimuumiza sana. Na hapo sasa alianza kugundua kwa nini aliambiwa mji wa Mohenjo-Daro ni mbaya. Akamfuata mdogo wake na kumwambia, Hojo, paki vitu vyetu tuondoke, siwezi kukaa katika mji huu wa kijinga. Askari Lotar aligundua pia kuwa ndani ya Salman kuna kitu kingine cha muhimu, hivyo akaendelea kuwa karibu naye. Wakati wanaendelea kupaki mizigo yao, macho yakamtoka Salman. Alimuona mrembo wa haja, mrembo wa kuvutia, malaika wa mji wa Mohenjo-Daro. Binti aliitwa Jani. Askari Lotari akamwambia kuwa huyu ni binti wa kuhani mkuu wa mji huu. Watu wote walimheshimu. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa, na sasa yeye ndo mwakilishi wa Mungu wetu. Hata pale alipowaambia watu kuwa nitawageuza mbuzi, watu waliamini kwa kuamini kweli itatokea. Lakini kwa Salman macho yalishamtoka na mtego umeshamnasa.